Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Yes, hii ni AyoTV exclusive taarifa kutokea 88.1 Mwanza. Ni hii ya kutokea maeneo ya Igoma Mwanza, kituo cha afya. Kuna taarifa imetokea kwamba kuna mama amejifungua kopo, lakini tukasema AyoTV exclusive pia ije kwenye hospitali ama ije kwenye kituo cha afya cha Igoma ili kuzungumza na wahusika ama daktari atueleze ni kweli hizo taarifa ni za kweli na ni kweli huyo mama amejifungua kopo ama ilikuwaje mpaka hilo kopo likawepo ndani ya tumbo.
Kwa jina naitwa Zetuni Lionge, ni mganga wa zamu wa kituo cha afya Igoma.
Kuna taarifa, kuna mama mjamzito amejifungua kopo kwenye kituo cha afya Igoma. Taarifa zikoje?
Kwenye mida ya saa 9 jioni alikuja mama kwenye bajaji, ameletwa na ndugu zake, wakasema anataka kujifungua kopo. Walimtoa kwenye kituo kimoja cha Primate huko Kishiri. Kwa hiyo akampa referral aende Seketule, lakini yule mama baada ya kuona hali inakuwa mbaya hakumpeleka Seketule, akamleta hapa kwenye kituo chetu cha Igoma. Kwa hiyo tulivyompokea tukampeleka kwenye hiyo wodi ya wazazi leba, maana tulivyompokea tukaenda tukampima pale. Mwanzo alikuwa anakataa kabisa kupima, anasema mimi nataka nizae kopo kopo kopo. Tukamwambia hamna cha kuzaa kopo hapo. Baada ya kumpima tukaona kuna kopo kule ndani kweli na ana ujauzito wa miezi 6. Kwa hiyo tukafanya maandalizi ya kulitoa lile kopo. Ni kweli kabisa ni kopo la Hemovit ambalo ni la gramu 100, lakini mimba yake bado ipo.
Okay.
Yaani ile njia ya uzazi bado haijafunguka. Lile kopo lilikuwa kwenye uke tu, lakini sio kwenye njia ya uzazi, bado haijafunguka bado. Kwa hiyo hajazaa kopo, ila kopo lilikuwa ndani ya uke.
Okay. Na baada ya kufanya utafiti ama kumuuliza nini ambacho mmegundua?
Yeye anasema aliota, alala usiku akaota kama anaingiziwa kopo. Baadaye ndo akasema asubuhi akaambia mume wake sio aende hospitali huko Primate. Lakini mume wetu tulipomuuliza akasema yeye hajui, amepigiwa simu mke wako amezidiwa, ndo wakati anamleta huku.
Okay, na anasema hilo kopo amekaa nalo kwa muda gani?
Sisi tumekaa naye hapa kama lisali moja tu wakati huo ndo tukalitoa hilo kopo.
Okay. Na yeye anaposema ameota kwa muda gani lile kopo?
Ni usiku wa jana kuamkia leo.
Okay.
Asubuhi ndo akaenda kwa hiyo Primate ya huko Kishiri.
Hali yake kwa jumla kwa sasa ikoje?
Hali yake sana sana sasa hivi yuko vizuri, lakini anashindwa kutembea kwa sababu ile kopo ilikuwa limegandamiza sana kwenye ile via vya kizazi. Kwa hiyo ile kutembea anatembea kwa shida kidogo, lakini baada ya kulitoa sisi tukaona hii ni polisi case. Na kwa sababu wanaficha wale kufuatana nao, wanasema mara nyingi, anasema mwingine anasema aliwekewa, mwingine si wanasema nguvu za giza. Kwa hiyo tukaona yaani kisayansi haiingia akilini, ile limewekwa. Kwa hiyo tukaita polisi.
Okay.
Polisi wamekuja wamemchukua, yuko kituo cha polisi sasa hivi.
Okay, na hali yake yeye anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Na ujauzito wake bado upo?
Bado uzito wake uko vizuri kabisa kwa sababu cervix bado haijafunguka.
Okay. Labda kuna damu zozote ambazo zimetoka wakati mkipima?
Damu zilitoka kwa sababu wanaliingiza ile kopo lazima watakuwa wametraumatize zile sehemu za uke. Kwa hiyo damu ilitoka tu kidogo, lakini sio damu nyingi.
Okay. Ana umri?
Mgonjwa anaitwa Verediana Pasco, ana umri wa miaka 29, anaishi Igoma Kishiri.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.